Ninaamini ni neno litakubariki. Ninaamini ni neno ambalo litakuwa la kukuhimiza katika kumtumikia Mungu na katika safari ya kwenda mbingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo linasema jinsi ya kuikuza karama uliyopewa. Turudilie sote.
Jinsi ya kuikuza karama uliyopewa.
Tunasema kwa udhaifu kabisa.
Jinsi ya kuikuza karama uliyopewa.
Asante sana. Jinsi ya kuikuza karama au jinsi ya kuikomalisha au kuiinua karama uliyopewa. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba Mungu wa mbinguni mara mingi hapanake pesa mara moja, lakini anakupatiaka namna ya kupata pesa. Bwana Yesu atusaidie. Mungu pia hawezi kukunyangua dans le vide akupandishe juu, lakini Mungu anakupatiaka namna ya wewe kuinuliwa. Bwana tusaidie. Mungu anapanaka karama, Mungu anapanaka uwezo, Mungu anapanaka mambo mbalimbali, na mtu akiitunza vizuri, ukiitumikisha vizuri, inakuinua. Ukiiharibu naona haribika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu hapa, kila mtu kwenye iko kuna kitu Mungu amempa, kuna kipawa Mungu amempa. Naomba ndugu hivyo fuate kwanza neno, utafuatilia ile nyuma. Kila mtu amepewa uwezo fulani, na ule uwezo Mungu aliutia kwako, lakini haiko Mungu atauinua mwenyewe. Mungu anaacha wewe uitumie ili iinuke. Bwana tusaidie sana. Kazi ya kuipandisha ni kazi yako. Kazi ya kuifanya ikue, iendelee, ipanuke, ambaye ataifanya ile ni Mungu, ni wewe pamoja na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, kama kanisa, kama watu waliookoka, lazima tutakumbuka ya kwamba pana namna Mungu ameweka ambayo inaweza kutufanya tuinuke, tuendelee, tufaulu na tubarikiwe. Bwana asifiwe. Napenda tusome barua ya Mtume Paulo ya pili kwa Timotheo. Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura 1 mstari wa 6. Premier 2 Timothée plutôt. 2 Timothée chapitre 1 verset 6. Tunasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Timotheo wa pili sura 1 mstari wa 6. Karibu mtu mmoja asome.
Kwa sababu hii
Inasema hivi:
Ndiyo.
ninakukumbusha
Kwa sababu hii ninakukumbusha.
uache zawadi ya Mungu iliyo ndani yako,
Soma vizuri.
uamshe zawadi ya
uwashe zawadi ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Narudia na mimi nasoma kwa hii Kiswahili yangu inasema, ndiyo maana nakukumbusha ukiweke moto moto kile kipaji ulichopewa na Mungu wakati nilipokuwekea mikono yangu. Amen. Bwana asifiwe. Nasikia hii Kiswahili inasema, ndiyo maana mimi nakukumbusha ukiweke moto moto kile kipaji kilicho ndani yako wakati nilipokuwekea mikono yangu. Bwana asifiwe. Amina yenu iko chini sana. Amina, amina. Na leo hapa tumesikia Kiswahili ingine ya Tanzania inasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee, Chochee karama ya Mungu uliyopewa kwa kuwekewa mikono yangu. Naomba mniangalie. Biblia inasema juu ya kuchochea karama. Kwanza tujiulize, karama ni nini? Nani atanijibu? Karama ni nini? Chance, unafikiri karama ni nini? Karibu kusema. Aujue. Nani atanipa jibu? Karama ni nini? Kipaji ni nini? Ndio niko nauliza. Don ni nini? Ndio swali. Ndio.
Karama ni zawadi ambao Mungu anampatia mtu.
Karama ni zawadi ambayo Mungu anampatia mtu. Okay, ilikuwa karibu na jibu. Okay?
Na vile vile karama ni zawadi ambayo Mungu humpatia mtu ili amtumikie nayo.
Ni zawadi Mungu anampatia mtu ili amtumikie nayo. Okay? Tuko tunaenda karibu. Twende. Bwana asifiwe. Nani kuna wazo lingine tofauti? Sasa tunasemaka karama wote wazaka ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karama ni uwezo usio wa kawaida. Tuseme kwanza hivyo. Karama ni uwezo usio wa kawaida
Karama ni uwezo
ambao mtu anapewa na Roho Mtakatifu
ambao mtu anapewa na Roho Mtakatifu
ili kutimiza mapenzi ya Mungu.
ili kutimiza mapenzi ya
Naomba usikie ile maneno matatu. Karama ni uwezo usio wa kawaida. C'est une capacité extraordinaire kwa Kifaransa, ambayo mtu anapewa na Mungu, na Roho Mtakatifu, que nous recevons du Saint-Esprit pour accomplir la volonté de Dieu. Bwana asifiwe. Karama ni uwezo usio wa kawaida tunaopewa na Roho Mtakatifu ili tutimize mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwanza tukumbuke hivi, karama ni Roho anapana. Karama tunaipewa kwa kutimiza makusudi au mapenzi ya Mungu. Sijui kama tunaelewa. Kwa hiyo tunakumbuka karama hatujaipewa iwe yetu, ingawaje ni sisi tunaitunza, ni sisi tunawekeshwa ile karama, ni sisi tuko na ile karama, lakini haiko kwa manufaa yetu kwanza, ni kwa faida ya Mungu, kwa makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, ninakukumbusha uitie moto moto au uichochee au uiamshe. Bwana tusaidie sana. Ndio Kiswahili inatumika, kuchochea, kutia moto moto au kuamsha ile karama ya Mungu iliyo ndani yako uliyopewa kwa kuwekewa mikono yangu. Na leo tunataka tujifunze mbinu za kufanya karama yako iamke, jinsi ya kufanya karama yako iwe inakomala. Bwana tusaidie sana. Wewe ndio utaiamsha. Roho anakupatia, lakini mwenye ataichochea ni wewe, mataitia moto ni wewe, mataifanya iwake ni wewe, mataifanya izae matunda ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Roho anaitia ndani yako, Roho anakupa hayo ni kwa ajili ya makusudi yake, lakini mataichochea ni wewe. Haleluya, haleluya, narudia haleluya. Na leo tutajua namna gani tunaweza kuichochea ile karama, ule uwezo usio wa kawaida yenye tuko nayo. Kwanza tukumbuke, nikiwa tu ninaendelea niseme hivi, kuna tofauti ya karama na talanta. Tuseme sote talanta. Il y a une grande différence entre les dons et les talents. Talanta ndio ile tunaitaka capacité innée, ni uwezo ya kizalikio.
Bwana tusaidie sana. Na karama ni uwezo tunapewa na Roho Mtakatifu apre kuokoka. Mtu mwenye hayaokoka hana karama, lakini iko na kipaji, iko na talanta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo talanta ni uwezo pia wa kipekee Mungu anapatiaka mtu ili aweze kuishi hapa duniani, kwa sababu hawezi ishi hapa kudunia bila kufanya.